Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namwomba Mwenyezi Mungu atupe hidayah. Namwomba Mwenyezi Mungu atumiminie utulivu katika wakati huu mchache tuliokaa hapa, ili tukumbushane mawili matatu. Wa a'udhu billahi an udhakkirakum bih wa ansa nafsi. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi niwe nawakumbusha nyie tu, najisahau mwenyewe nafsi yangu. Mungu asinijalie miongoni mwa hao. Kipindi kigumu sana hiki, hasa kwa vijana kama hawa ambao wananitizama, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa competition ya mashindano ya mpira. Misikiti mingi sasa hivi humpati mtu, kwa sababu wanasema kuna muhimu na muhimu sana. Nasema dini ni muhimu, lakini mpira ni muhimu sana kwao. Mawaidha ni muhimu, Qur'an, lakini football ni muhimu sana. Lakini ukajinyima baadhi ya wakati wako, ukasema nitakaa na mimi nakuomba utie nia ya i'tikaf hapa ili upate thawabu nyinginezo mbali na kusikiliza maneno ya Allah. Sahaba walikuwa wajanja wa kutafuta thawabu. Ilikuwa kitu kimoja yeye anatia nia zaidi ya tano. Sisi kitu kimoja ndio tunatia nia hicho hicho. Sahaba alikuwa akisema naenda msikitini, anasema naenda kusali, kisha naenda kuwatembelea ndugu zangu Waislamu wenzangu. Yeye lengo lake naenda kusali, lakini anatia nia ya kwenda kuwatizama ndugu zake, anaenda kufanya itikafu katika msikiti. Basi utakuta jambo moja ametia nia zaidi ya tano, anachuma zote zile. Sasa ukikaa katika sehemu hizi, mbali na kutia nia kwamba umekuja kusikiliza darsa, hapa ni msikitini, weka nia ya itikafu. Itikafu ina thawabu nyingi. Alafu ndugu zangu Waislamu, mada ya leo tutazungumza mambo saba yenye kufanya moyo ukafa, mambo saba yenye kuua moyo. Na nazungumza moyo kwa sababu wewe bila ya moyo ni sawasawa na gari isiyokuwa na engine, haiwezi kwenda, haiwezi kutaharaka. Sasa huu moyo huu ni kitu muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Na sisemi mimi, maneno hayo alianza kuyasema Mtume, akasema inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kullu, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kikiwa kizuri hicho mwili mzima unakuwa mzuri. Wa idha fasadat fasada aljismu kullu, na kikiwa kibaya kipande hicho cha nyama mwili mzima unakuwa mbaya. Kipande chenyewe kidogo tu, Mtume akawaambia mnakijua? Akasema tu ala, jueni kwamba kipande hicho wa hiya alqalbu, ni moyo. Ndio maana ukakuta Qur'ani inapozungumzia mambo ya ikabu, adhabu, mateso, Mwenyezi Mungu huwa hamsemi mwanadamu mzima, huwa anakisema kile kipande cha moyo tu. Anapozungumzia uharibifu kwa mwanadamu, amzungumzii mwanadamu mzima kuanzia ukucha mpaka unywele wake, anakitaja kile kipande kidogo tu, wewe utafahamu kwamba huyo ni mwanadamu mzima. Allah anasemaje katika Qur'an? Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hakusema kalla barrana alaihim ala qulubihim, kakitaja kile kipande cha moyo kwamba ndicho nakipiga muhuri. Akikipiga muhuri kipande kile cha moyo, wewe mzima hufai, wakati kimepigwa muhuri kipande cha moyo tu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu katika suratu Muhammad anasema afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha, kwa nini hawazingatii Qur'an au katika nyoyo zao kuna kufuli? Kazungumza moyo tu kwamba kwa kuwa huzingatii Qur'an ni kwa sababu moyoni kwako kuna kufuli. Sasa moyo ukiwa na kufuli, basi kila kitu kiwe wazi, lakini hufikirii malengo ya kuhifadhi na kufahamu kinachozungumzwa. Katika aya nyingine akasema fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Hakusema fi ajsadihim marad, sema tu fi qulubihim marad. Hawa katika nyoyo zao kuna maradhi, na Mwenyezi Mungu amewazidishia maradhi, kwa sababu moyo ukiwa na maradhi, wewe mzima unakuwa hufai. Namwomba Mungu atupe nyoyo zilizokuwa salama. Sasa kuna mambo ya siri. Sisi hapa ulimwenguni huwa tunawashangaa baadhi ya watu kwa namna wanavyokuwa wacha Mungu.
Wanavyokuwa werevu wa kutambua mambo, wanavyokuwa wepesi katika mambo ya kheri, mpaka tunajiuliza inakuwaje wanafikia katika daraja hii. Ujue kwamba katika maisha kuna asrar. Hizi siri ni muhimu sana, hazijui kila mtu hizi, wanazijua watu. Ndio maana ukikaa na mashekhe wakubwa wanazungumzia, utasema kuna watu wanaitwa al-arifuna billah, watu waliomjua Mwenyezi Mungu. Kwani nani katika sisi hatumjui Mungu? Tunaambiwa chuoni, tunaambiwa madarasa, lakini bado hatujamjua Mungu, mpaka kuna watu wengine wana jina al-arifu billah fulan ibn fulan, huyu ni katika wajuzi wanaomtambua Mwenyezi Mungu, fulan ibn fulan, kwa sababu wamezijua zile siri wakafika katika daraja hiyo, nyoyo zao zimetaalaq na mambo hayo. Ndio yule mshairi mmoja akasema, ya habiba alqulubi anta alhabibu anta unsi wa anta minni qaribu ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fa ni'ma at-tabibu inna shamsa an-nahari taghrubu bilaylin wa shumusu al-qulubi laysat taghibu wa idha ma al-laylu asdala sitrahu fa ila rabbiha tahinnu al-qulubu. Anauzungumza moyo, anasema yupo daktari wa nyoyo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyoyo zile zinazomtambua sana, jua lake halizami. Anasema inna shamsa nahari taghrubu bilaili, jua la mchana ikifika jioni linazama, hulioni tena, unaona kiza. Wa shumusul qulubi laisa taghibu, lakini katika moyo kuna jua, jua lake halizami. Umelala linafanya kazi, umeamka linafanya kazi. Moyo unakula unafanya kazi, umestop kula unafanya kazi, kila wakati jua lake halizami. Kwa hiyo ni kiungo muhimu sana ambacho mwanadamu anatakiwa sio kukaa dakika 45 katika kioo akatizama sura yake, la, awe na siri za kutizama moyo wake uko katika hali gani moyo huo, ili apate mafanikio ya kuzijua baadhi ya siri. Mmoja katika watambuzi wa Mwenyezi Mungu anasema kuna baadhi ya watu ulimwenguni hukaa wakafikiria kama Mungu anawapenda, kwa sababu hakuna aina ya maasi katika ulimwengu ila wameifanya, lakini kila kukicha hatua wanazopiga katika kumbughudhi Mwenyezi Mungu ndivyo wanavyofanikiwa katika maisha yao. Hakuna mikakati yoyote ya kuwanyang'anya watu, ya kuwadhulumu, ya kufanya maasi anayoipanga isipokuwa inakwenda smoothly kabisa, bila ya matata yoyote. Na akiasi Mungu, kesho anaandaliwa mazingira bora zaidi kuliko yale ya kuasi tena. Sasa huja watu wakajisahau, wakadhani kana kwamba hapa ulimwenguni hakuna chochote isipokuwa wao ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wao wanapendwa, hawaadhibiwi. Lakini watambuzi wa Mwenyezi Mungu wanasema almasiyatu ba'da almasiyati iqabun limasiyah, kumuasi Mwenyezi Mungu baada ya kumuasi Mwenyezi Mungu ni madhambi ambayo mateso yake yanakuja kwa sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Wanasemaje? Yani maasia, ukitenda maasia leo, kesho ukaandaliwa mazingira mengine bora ya maasia, ujue haya maasia ya leo ni mateso ya maasia ya jana. Kisha akasema tena, walhasanatu ba'da alhasanati jazaa'un wa thawabun lilhasana, mema uliyoyafanya ukayafanya mengine mema baada ya yale mema uliyoyafanya, huwa ni malipo vile vile ya mema uliyoyafanya. Haya haezi kuyajua mtu ambaye hajazijua siri zinazotokamana na moyo aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anataka kutuambia kwamba mpaka yale maasia inawezekana ikawa ni maasi ambayo Mwenyezi Mungu anakutesa kule kuasi kwako, Mwenyezi Mungu anakuadhibu kwa sababu ya maasi uliyoyatenda, na kule kufanya mema yako ni kama malipo mengine Mwenyezi Mungu anakuafikia kwa ajili ya mema uliyoyafanya. Hayo yote moyo ambao umesalimika ndio moyo unayoweza kuyajua hayo. Moyo ambao haujasalimika Unaona kila kitu kwake ni mzigo. Basi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo hizi amezitaja katika Qur'an. Kuna moyo ambao Mungu ameuita moyo uliosalama. Kuna moyo ambao Mwenyezi Mungu ameuita moyo wenye maradhi. Kuna moyo ambao Mwenyezi Mungu ameuita moyo uliokufa. Na hizi zote ni kutokamana na matukio ya ulimwenguni na maisha yake mtu anayoishi. Lakini moyo huu uliosalama ndo moyo muhimu ambao Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama mtu hatofaiwa na mali wala watoto. Kazungumza na vitu viwili hivi kwa sababu ndo utajiri. Asokuwa na mali ana watoto, na asokuwa na watoto ana mali. Ndio utajiri mkubwa katika ulimwengu huu. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika matokeo ya kesho akhira yalozungumzwa katika sura Bani Israil asema siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo hii mali na watoto haitomfaa mtu yoyote. Nani sasa atakayekuwa na faida ya kufaiwa na kitu chake siku hiyo? Illa man ata Allah biqalbin salim, ni yule ambaye atakuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo uliosalama. Huyo ndiyo mtu atakayekuwa na faida ya kuyapata matunda yake aliyoyalima hapa ulimwenguni. Kwa hiyo kulikuwa na hamu na dharura kubwa ya kutengeza mtu moyo wake upate kuja kuwa moyo uliosalama. Hizi nyoyo tunazijua, tunasikia sana mashekhe wanazungumza qalbun salim, qalbun marid, qalbun mayit, tunazisikia katika darsa nyingi, lakini tunataka kuzungumzia mambo saba ambayo yanaua moyo mpaka ule moyo unakwenda kuukuta haupo salama. Na moyo ukishakuwa haupo salama ndo maharibiko ya mwanadamu. Moyo unapokuwa salama ndo matengenekeo ya mwanadamu. Binadamu kiwiliwili hichi kidogo alichokuwa nacho, Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu, hatizami uso wenu, hatizami wadhifa uliokuwa nao, anatizama nyoyo zenu zimebeba nini, ziko hai, zimekufa. Hicho ndio kitu muhimu kwa mwanadamu. Sasa ukija ulimwenguni kifikiria mwanadamu bora ni mrefu, au mwanadamu bora ni mfupi, au mnene, au mweupe, au mweusi, bado hujamjua mwanadamu ni yupi. Lakini mwanadamu ambaye ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye moyo wake umesalimika, ni yule ambaye ni mzuri wa matendo, ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafikia katika kuyafanya mema. Na ndio maana hapa ulimwenguni watu huboreka kutokamana na mafundisho yaliyotulia katika nyoyo zao. Sasa min asbabi za kufisadisha moyo mpaka ukafa, nambari moja, ataalluqu lighairi llah, ni pale ambapo mwanadamu ametaallaqi na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja katika sababu kubwa yenye kuufisha moyo. Tutahadhari ndugu zangu, hasa vijana, kwa sababu mwanadamu anapozaliwa anakuwa na steji tatu muhimu. Steji ya kwanza ya ujana wake, steji ya pili ndo ule ujana wenye nguvu, na steji ya tatu uzee wake. Na hizi steji tatu Mwenyezi Mungu kazizungumza kwamba tumemuumba mwanadamu kwa udhaifu. Udhaifu ndo ule uchanga, utoto. Alafu baada ya udhaifu tukamjalia akapata nguvu, ndo huu ujana ambao sasa hivi tuko nao. Kisha baada ya nguvu tunampa udhaifu tena, ndo ule uzee sasa baadaye. Sasa hichi kipindi cha katikati hichi ndo kipindi cha nguvu, na hapa hasa ndo unatakiwa kijana uwe una deal na moyo wako, unahakikisha umoyo unasalimika. Sasa ili usalimike, haya mambo saba tutakayoyataja yatizame vizuri katika life yako, uhakikishe kwamba hayatokusibu, kwani yakikusibu moyo unakufa, na ukifa moyo unakuwa humtambui Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumtambua Mungu sio kwa akili yako tu na macho yako, kwa basar na basira, na basira ni macho ya moyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema baada ya yule sahaba wa Mtume Ibn Ummi Maktum kusikia ile aya imeshuka, Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, yule ambaye hapa ulimwenguni ni kipofu na kesho kiyama atakuwa kipofu na amekuwa amepotea njia. Huyu sahaba alikuwa kipofu. Sasa aya zinasema alokuwa duniani ni kipofu na akhira atakuwa kipofu. Kaenda kwa Mtume analia, ya Rasulullah, nakosa nini mimi? Kwa nini? Namwambia aya zimekushukia kwamba kipofu hapa ulimwenguni na akhira atakuwa kipofu na atakuwa amepotea njia. Sasa sisi ni walemavu hapa na kesho tukawe walemavu pia. Qur'ani ikashuka kumfahamisha zaidi kwamba upofu aliokuwa nao sio upofu uliokusudiwa hapa. Akasema Allah, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Huo sio upofu wa macho unaokusudiwa, ni upofu wa nyoyo zilizokuwa katika vifua. Kumbe tunawezekana tuna nyoyo lakini nyoyo zetu zimekufa, ni vipofu bila ya kujua. Na ndio maana sahaba huyu alikuwa ni kipofu, lakini kumbe sio kipofu wa basira, alikuwa kipofu wa basar, kipofu wa macho. Lakini ukiwa kipofu wa macho, uwe moyo wako unaona. Ukiwa kipofu wa basira ndo msiba mkubwa. Msiba mkubwa kwamba upofu wa moyo wako umepofuka, huo ni kitu. Hapo ndo mahala palipoharibika. Kwa ajili hiyo basi tumuombe Mungu asitupe upofu huu wa basar wala basira, tuwe nyoyo zetu zinaona, zinamwangaza. Kwani ukiwa na upofu wa moyo, maisha yako ya dini, ya duniani yatakuwa mabaya na kesho akhira yatakuwa mabaya zaidi. Ndio maana kuna bwana mmoja alikuja akazungumza kwamba nimemsikia Harun Rashid anawaandikisha watu waliokuwa wanaitwa alqawaid, wana fungu lao la pesa. Akaambiwa ndiyo wanaandikishwa alqawaid, wana fungu lao la pesa. Akaambia na mie niandikieni katika alqawaid. Akaambiwa rahimakallah, alqawaid hunna nisa, qawaid ni wanawake, sio wewe. Qawaid ni wanawake. Sasa wewe mwanamme tutakuandikaje katika fungu hilo? Na wewe ni mwanamme, Mungu amekuumba mwanamme. Akasema basi kama hivyo kuna fungu lingine la watu wengine. Akamwambia wapo, lakini al-umyan, waliokuwa vipofu hawaoni. Akasema basi niandikeni katika vipofu. Wakati anaona, niandikeni katika vipofu. Wale wakamtizama mwandishi wao, huyu mtu anaona, anasema tumwandike katika vipofu vipi? Akasema uktubuhu fil umyan, mwandikeni katika vipofu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Huyu maadamu anayajua hayo na anasema hivyo hivyo, mwandikeni, kwa sababu upofu wenyewe ni upofu wa moyo. Huyu ni kipofu wa moyo huyu, kwa hiyo mwandikeni na yeye yumo, mumpe ruzuku yake. Akauliza kuna fungu lingine, akaambia wapo mayatima. Akasema mwanangu huyu mwandikeni katika mayatima. Babake yuko hai, lakini anampeleka mwanawe, asema yatima, na mwanangu huyu mwandikeni katika mayatima. Wale wakamtizama mwandishi wao, akamwambia vipi huyu mtu? Akamwambia mwandikeni mwanawe, kwa sababu man kunta abahu fahuwa yatim, mtu yoyote ambaye huyu ndo babake, huyo mtoto ni yatima, japokuwa baba yuko hai. Lakini uyatima unaokusudiwa pia sio uyatima wa kufa mzee, uyatima kutokuwa na elimu na busara, huo ni uyatima mkubwa wa huyu baba. Ndo mshairi sema laisa liyatimu man qad mata walidahu bal lyatim yatimu lilmi wal adabi. Yatima sio yule ambaye wazee wake wamekufa, yatima ni yatima wa elimu na adabu. Ukikosa adabu wewe ni yatima, ukikosa elimu wewe ni yatima, hata kama wazee wako bado wapo. Msikilize anasemaje kuhusu elimu na ujinga. Wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsamuhum qabla alquburi quburu. Yule ambaye hana elimu kabla ya kufa ajue kwamba kisha kufa zamani kabla ya kifo chake, na mili yao kabla hawajatiwa makaburini, hiyo mili yao ni makaburi, wenyewe hawana habari. Kwa sababu gani? Sasa tunapozungumza haya mambo ni ya siri, na hizi siri huwezi kuzijua kama moyo umekufa. Ili upate kujua baadhi ya mambo lazima moyo wako uwe hai, unafunguliwa na Mwenyezi Mungu, unapata kuyajua mambo ya siri. Ndio al-arifu billah, huyu amemtambua Mwenyezi Mungu. Ndio watu wakubwa ambao tunawasoma wema waliopita.
Wakiwasikia hao, acha mbali hao masahaba na Mtume, kwa sababu Mtume asemaje? Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne bora ni hii yangu mimi na wanaokuja baadaye. Na ukitizama utaona ucha Mungu ulikuwa mkubwa katika nyakati hizo, kisha waliofuata, kisha waliofuata, kwa sababu walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu na nyoyo zao ziko salama, zina siri. Imam Ali alikuwa na mwanawe anaitwa Sajjad. Huyu alikuwa anafanya ibada, hakuna mtu anayejua katika mitaa. Ilijulikana siku ya kufa kwake. Wakoshaji walipoingia kumkosha, walikuta alama katika bega lake, alama kana kwamba alikuwa mtu mbeba mizigo hodari, wanakuweka katika mabega. Wakaulizana, wakarudi nyuma, wakapata kujua pale Madina yote kulikuwa kuna wakati watu wakiamka katika milango yao wanaona magunia ya vyakula katika milango yao, hawajui kaleta nani. Mpaka siku ya kufa huyu bwana ndipo walipojua kumbe mletaji huyu, na hakuna mtu anajua mpaka kufa kwake. Alama ya kubeba magunia ile imeonekana wakati wa kukoshwa kwake. Arafu llaha faarafahumullahu, walimjua Mungu, Mungu akawajua. Walimtambua Mungu, Mungu akawatambua wao. Sasa kuna watu wapo tu katika ulimwengu hawataki kumjua Mwenyezi Mungu, na kama hawataki kumjua Mungu, Mungu hataki kuwajua na wao. Sasa ili tupate kutulia katika kumjua Mungu, tupokee anachotupa, mitihani, kila aina ya mambo, riziki anazotupa, tunapaswa kuufanya moyo umoyo wa salama ili tupokee. Ikiwa hauko salama, lolote linalokuja kwako utaona ni balaa. Ukiumwa ni balaa, ukipata neema ni balaa, ukipata mtihani ni balaa, kwa sababu moyo hauko salama. Lazima uandae kila kitu, lazima kiandaliwe. Tumesoma kisa cha Miraj, tumeona Mtume sala sallam kabla ya kupelekwa aliandaliwa, kabla ya kupewa utume aliandaliwa. Kuna maandalizi kabla ya mtume kupata utume. Alikuwa katika gharu Hira mwezi mzima, hasa katika mwezi wa Ramadhani, akikaa akifanya ibada. Ni maandalizi yale ya kupokea qaulan thaqila. Allah anasemaje? Ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sasa qaulun thaqil unafikiri itabebwa na mtu hivi hivi? Sasa mtume alikuwa akipewa wahi, akikuwekea mkono hivi utaidhani kumewekewa chuma cha reli. Mnyama alikuwa mtume akiwa juu yake anatembea, wahi akiteremshiwa yule mnyama anapiga magoti, hawezi kutaharaka, jasho linamtoka mtume, anaonekana katika hali nyingine. Watu wanajua sasa mtume anapata wahi. Aliandaliwa kwanza, akakaa katika ghar Hira, akafanya ibada layali, miezi yuko pale, mpaka ikafika wakati akapata. Sasa wewe unataka kupokea kilichokuwa Mungu anakupa bila kujiandaa. Moyo wako umeutia kila kitu. La, moyo lazima uandalie mazingira ya kupokea kutoka kwa Allah. Na moyo ni kitu kimoja. Ndio ule mshairi mmoja wa mapenzi anasema, atani hawaha qabla an a'rifa alhawa, yalinijia mapenzi yake kabla sijajua kupenda. Fawajada fi qalbi makanan khaliyan fatamakkana, mapenzi yake yakapata ndani ya moyo wangu sehemu ambayo haijajaa, hakuna mapenzi ya mtu mwingine yamekaa, yalipokuja yakatulia. Washairi wanaona mbali, lakini moyo huu badala ya kuujaza mapenzi, ujaze mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe moyo unakuwa farigh, hauna kitu, unapokea kija kingi kinakaa, kikija kutoka kinakaa, kikija kutoka wapi kinakaa. Haya mambo yanayokaa ndiyo yanayofanya moyo kuwa hai au kufa. Kwa hiyo kufa kwa moyo ni balaa, kuwa hai kwa moyo ndo mambo yanakuwa sahali. Mtume aliwahi kutoa kisa akasema, watu waliopita, kuna watu watatu walipewa mitihani, na huu ndio ubinadamu uliokuwa mtu hakuandaliwa vizuri katika moyo wake. Nasema kuna mmoja alikuwa yeye ana matatizo ya ngozi katika mwili wake, Kila anayewaona watu ni wazuri, ngozi zao, rangi zao, basi anaona choyo. Mwingine alikuwa kipara, haoti nywele, ana maradhi yale ya kutoota nywele. Mwingine alikuwa kipofu. Mtume aliwataja hawa watu kwa njia ya kutupa sisi mawaidha, lakini ukipeleleza utakuta ndani kuna asrar. Anasema Mwenyezi Mungu akamtuma malaika, kaenda kwa huyu alikuwa na ugonjwa wa mabalanga na ngozi, akamwambia wewe una matatizo gani? Anaambia ngozi yangu napenda na mie hii hali niondokee, watu wanipende, tuwe karibu na watu. Akamwambia utalipata hilo. Kumbe huyu anayemuuliza hivi ni malaika Mungu kamtuma special kwake yeye. Akamwambia utapata, ngozi yako itakuwa nzuri. Akampapasa katika mwili wake, ngozi ikarudi nzuri kabisa. Kisha akamuuliza unataka nini katika mambo ya uchumi? Akamwambia mimi nikipata ngamia mambo yangu itakuwa mazuri. Akamwambia utapata. Kapata ngamia, aliokuwa ngamia mwenyewe yuko katika mimba, yuko katika hali ya kujiandaa kuzaa. Akazaa watoto mpaka kila ngamia akionekana anaambia ngamia wa fulani, ngamia wa fulani, ngamia wa fulani. Kisha malaika akaenda kwa yule aliyokuwa yeye ni kipara, akamuuliza nini tatizo lao? Akamwambia nywele nazitaka kama wenzangu. Akamwambia utapata. Akampapasa upara wake ukamea nywele. Akamwambia unataka nini? Akamwambia nataka ng'ombe. Akamwambia utapata. Kamwombea dua akapata ng'ombe. Kenda kwa yule aliyokuwa kipofu, akamwambia mimi nataka Mungu anirudishie macho yangu na mimi nione. Akampapasa kipaji chake cha uso, macho yakarudi. Sasa tizama, kwa kuwa hawa watu walikuwa hawakuandaliwa mapema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kutuonyesha sisi wanadamu hali yetu tulivyo. Hapa amesoma Sheikh aya zinasema mwanadamu ni mtu mwenye haraka haraka, wa kana al-insanu ajula. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema Sheikh Imam wetu hapa asema khuliqa al-insanu halua idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu manua. Mwanadamu ameumbwa na babaiko, hajulikani hasa anataka nini. Haya mababaiko yote haya ni moyo kwamba hauko salama. Hizi haraka haraka zote ni kwamba moyo haujasalimika bado, haujatulia. Ukipata kheri unaizuia, ukipata mtihani unababaika. Moyo utizame moyo tu ndo tatizo lako. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani mdogo tu. Yule bwana akarudi tena katika uso na sura ya mtu alokatikiwa, mtu ambaye anahitaji kusafiri lakini kwa misaada ya watu. Akamfuata huyu mwenye ngamia ambaye zamani alikuwa yeye ana ugonjwa wa ngozi. Akamwambia, ndugu yangu, mimi ni mpita njia na mimi ni msafiri, na we Mungu amekupa alhamdulillah, na mimi ninahitaji katika safari yangu hii haiwezi kukamilika ila kwa msaada wa Allah, kisha na msaada wako wewe, kwa hiyo nisaidie. Sasa kamuuliza, wewe kwanza, nani alikwambia mimi ni mtu wa kutoa misaada hiyo? Akamwambia, mali Mungu amekupa kwanza, si mimi kama nakujua wewe, si zamani wewe ulikuwa na ugonjwa wa ngozi hivi, kansa ya ngozi. Akamwambia mimi. Akamwambia kwanza ulikuwa fukara, huna kitu, Mungu amekupa leo. Akamwambia mali yangu nimeirithi kutoka kwa babu wa babu yangu, unaniambia sina kitu. Akamfukuza yule bwana, bila ya kujua kwamba ni mtihani Mungu amempa. Lakini moyo ndio unaofanya vile. Ngozi ni nzuri, lakini moyo ni ule ule. Sasa uwe na ngozi, true size of human being sio ngozi nzuri. True color ya binadamu sio ngozi nzuri, ni moyo mzuri. Sasa huyu aliombewa dua, ngozi ikabadilika, lakini moyo ndo ule ule. Angeombewa dua moyo wake ukabadilika, mambo ingekuwa mazuri. Kamfukuza, akamwambia kabiran an kabiri, mali hii kutoka kwa wazee na wazee, nenda. Yule bwana akasema basi. Akaenda kwa yule mwingine aliokuwa na upara, akamwambia nisaidie. Yule akamjibu vile vile, akamwambia tena nisikusikie, mimi nimerithi mali hii kutoka kwa mababu. Kaani aarifuk, wewe si ulikuwa kipara. Akaenda kwa yule mwingine watatu, yule watatu akamwambia sikiliza, Mimi nilikuwa fukara, sina kitu, Mungu amenipa. Nilikuwa kipofu, Mungu amenipa macho. Kwani wewe safari yako inahitaji kiasi gani? Akamwambia inahitaji kiasi. Akamwambia nenda katika zizi, chukua kiasi ambacho unaona kitatosha katika safari yako, alafu uende. Kweli unaniambia? Akamwambia kweli, chukua. Mimi nilikuwa sina kitu bwana, Mungu amenipa mapenzi yake. Sasa tizama hawa wawili, alafu tizama huyu wa mwisho mwingine. Hii ndo material ya nyoyo zilizosalimika, na huu ndo mfano wa nyoyo zilizokufa ambazo hazina usalama. Yule bwana akamwambia, basi mimi nimetumwa na Mola wenu, mimi sina haja ya mbuzi wala sina haja ya ngamia wala ng'ombe, wewe umefaulu, lakini wenzako wawili wamefeli mtihani. Sasa kwani hii mimi naondoka. Yule bwana pale pale alipopiga mbawa zake akaondoa. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule kipara akarudi upara wake kama zamani, na akarudi fukara kama zamani. Yule mwenye kansa ya ngozi akarudi na maradhi yake kama zamani, na ufukara ukamrudia kama zamani. Yule mwingine ndo akaendelea kubarikiwa. Basi wangerudi nyuma kidogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatupa hadithi hii wenyewe tupate kuchuma ndani yake, tuangalie mwanadamu kiasi gani alivyo. Yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shita fa idha jaa ash-shita'u ankara fahuwa la yarda bi ahlin wahidin qutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu hivi ndivyo alivyo. Sasa ili upate kufanikiwa, ataalluqu li ghairi llah, ili upate kujiepusha na mambo yenye kuua moyo, jambo la kwanza, usitaallaqi na asiyekuwa Allah. Mapenzi yako yasigande sana kwa mwingine yeyote awaye asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yote unayoyajua wewe ya kuwapenda lazima yaje baada ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, moyo wako utakuwa umeusalimisha. Hata Mwenyezi Mungu alipozungumzia wazee wawili, kwanza alijitanguliza yeye. Katika suratu Bani Israil Allah anasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kwanza kaanza yeye waqada, yani amara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu Mola wenu kwamba musiabudu mwingine isipokuwa yeye. Kwanza mapenzi yanapaswa yatangulizwe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baadaye akatoa namba mbili, mtume wake. Tayib, mahala popote ukiona Mungu ujue na mtume wake. Ndivyo Abdullah ibn Abbas alivyotuambia. Kuna mambo sita yameshuka yakikamatana hivi, huwezi kukubaliwa kulifanya moja mbali na lingine, lazima uyafanye yote mawili. Akasema la kwanza, atiu llaha wa atiu rasul. Ukiona mahala Mungu basi ujue na mtume wake. Ukisema mimi namtaka mtume tu kwa sababu jamaa yangu, Mungu simjui, Mungu anakuambia bado. Ukisema namtaka Mungu tu mtume simtambui, bado, mpaka wote wawili, atiu llaha wa atiu rasul. Ikija wakati wa sala, Mwenyezi Mungu anasema aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala, toeni na zaka. Yeyote atakayekuwa na sali zaka hatoi na ni tajiri, anaambiwa bado. Na akiwa anatoa zaka sala hasali, anaambiwa bado. Yafanye yote mawili, yamekuja in pair, lazima yoyote. Jambo lingine, anishkurli waliwalidaika ilayya almasir, unishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili, Mwenyezi Mungu alafu na wazazi. Ukisema namtaka Mungu tu mzazi simtaki, Mungu anakuambia bado. Ukisema namtaka mzazi tu simtaki Mungu, bado pia Mungu anakuambia lazima waje wawili wote. Sasa haya mambo ukiyatupa ni kwa sababu moyo umeghafilika. Moyo. Kwa hiyo ataalluqu li ghairi llah, mmoja katika mambo makubwa yenye kuua moyo ni mtu kutaallaqi na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Sasa tulikuwa hapa sote tutizame nani kaumiliki moyo wako kwanza, ni nani?
Kila mmoja atajijibu mwenyewe, kwa sababu bali linsanu ala nafsihi basira. Ikiwa Mungu ndo ameumiliki moyo wako kwanza, fabiha wa neema, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wengine waje kwa utaratibu, lakini mweta mie bwana, mke wangu kaumiliki kweli kweli moyo. Hatujakataa kwamba wewe unatakiwa kumpenda mkeo, hatujakataa umpende mzazi wako, lakini hawa wote wanatakiwa waje kwa namna ambayo Mungu unakuwa juu yao. Kwa sababu gani? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hii ni policy ambayo ni dhahabia. Sasa ikiwa kuna watu wengine wanaweza kumshinda Mungu, wale ina maana wanaweza kukuamrisha jambo ambalo Mungu kakataza, kwa kuwa mapenzi ni makubwa kwao, ukaweza kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umezidiwa katika mapenzi ya kuwapenda. Lakini unapokuwa unampenda Mwenyezi Mungu zaidi, hata kiwe kiasi gani cha mapenzi cha watu wengine haiwezi kuvunja yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, atamani, mwingi wa kutamani, mwanadamu mtamanifu, ikiwa kila kitu anatamani, anatamani, kutamani sana unakuwa moyo unauua. Na kutamani mara nyingi binadamu hawezi kuishi bila kutamani, yani ile kuwa na kutamani kwa vijana. Kuna vijana wanasema mimi it's better to be a dog in Europe, natamani niwe mbwa Ulaya kuliko kuwa binadamu Tanzania. Kuna watu wengine wanasema maneno haya machafu, anatamani angekuwa wapi, anatamani angekuwa kama mchezaji gani, anatamani mambo yake ya kutamani tamani mambo ya ajabu ajabu tu, mambo ya ajabu ajabu tu, yeye ndo anayatamani, ya dunia dunia tu, ya maisha maisha tu. Angalia Mtume alikuwa akitamani vipi? Mtume alikuwa anasema lau kana li mithla uhudin dhahaban la fa'altu kadha wa kadha wa kadha. Mtume alikuwa anatamani ningekuwa na mlima kama wa Uhudi dhahabu tupu, ningezigawa hivi na hivi na hivi, kesho sina tena kitu chochote kile. Sasa kutamani kwako wewe na kwa Mtume tofauti. Alimwambia Jabir siku moja, lau jaa malu bahraini la fa'altu kadha wa kadha wa kadha, leo zingekuja mali kutoka Bahrain ningekufanyia hivi na hivi na hivi. Anatamani, lakini angalia utamanifu wetu sisi. Kuna bwana mmoja alikuwa na gari zuri, sahibi yake akamwona barabarani, benzi nzuri kama hiyo umeipataje? Akamwambia, ndugu yangu ameninunulia, ndugu yangu ameninunulia. Ulimwengu wa leo upate ndugu anakununulia gari ya kifahari kama hiyo, sio kila mmoja. Basi mpe ndugu yangu ameninunulia. Basi yule rafiki yake akamwambia, natamani. Natamani nini? Wewe utafikiria natamani ningekuwa na kaka na mimi kama wakwako ambaye anaweza kuninunulia gari kama hiyo. Lakini yule alisema natamani ningekuwa na moyo kama wa ndugu yako. Natamani ningekuwa na moyo kama wa ndugu yako ambaye anaweza kumnunulia ndugu yake gari. Wewe unafikiria sema natamani na mimi ndugu yangu angeninunulia gari kama la, natamani ningekuwa na moyo kama wa ndugu yako. Ule moyo wa ndugu kuweza kumnunulia ndugu yake gari, wapi umeona nyoyo kama hizo? Hazipo. Mtu anafurahia kumwona ndugu yake anayoyoma katika ufukara, anaharibikiwa, anapiga kofi. Sasa natamani ningekuwa na moyo kama wa ndugu yako ambaye ameweza kumnunulia ndugu yake gari. Moyo peke yake, anatamani angekuwa na moyo kama huo. Sasa utamanifu wako wewe nini? Natamani niwe na hivi, natamani niwe. Sasa kule kutamani vitu ambavyo havina maana vinaufanya pia moyo unakufa. Kitu cha tatu, kathratun naum, kulala sana. Vijana, huwezi kuishi bila kulala. Naam, lala, lakini sio unalala wewe kila wakati unalala tu. Usiku unalala, mchana umelala, hata ibada wewe unalala tu. Naumun, kulala sana kunaua moyo. Sasa lala kwa wakati ambao umepangiwa kulala, nyakati za kupumzika, ili akili ipate kutulia na kiwiliwili kipate kutulia, kisha unaendelea. Sio kulala kila wakati unafanya ni nyakati za kulala tu. Ndio kathratu naum yufsidu alqalb, kulala sana kuna ufisadisha nao moyo vile vile. Kitu cha nne, kathratu shibai, kushiba sana. Kushiba sana. Kuna watu wakila haondoki hapo kama hajazimaliza plate mbili tatu.
Anamuuliza tu, ipo nyingine lete. Na wakikaa na watu wanawatizama, angalia wale wanyonge wanyonge, asema huyu ndo ananifahamia harusini, njoo hapa karibu. Kwa sababu akikaa na mtu kono lake kubwa, anaona huyu hatonifaa. Yeye analenga zaidi kula. Kwa hiyo Mtume alizungumza hadithi moja, madaktari wanaiheshimu, wanasema ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi fa in kana la mahala, anasema lihasbi ibni adama luqaimatin yuqimna sulbahu, mwanadamu hajajaza kiungo kibaya zaidi kama kujaza tumbo lake. Umelijaza tumbo, basi umejaza kitu kibaya sana. Lianna almaidata baitu da, kwa sababu hili tumbo ndo nyumba ya ugonjwa. Idha intadhamat almaidatu intadhama aljismu kullu, tumbo likiwa na nidhamu mwili mzima unakuwa na nidhamu. Wa idha fasadat almaidatu fasada aljismu kullu, tumbo likiparaganya nidhamu mwili wote ndo maradhi yote hapa maida. Sasa ndo unaambiwa uchunge digestion hii, na digestion system inaanzia kutoka katika vidole, wanasema. Ndio maana unapokamata tonge wewe peleleza, utaona mdomo huku unabadilika. Ukikamata tu chakula katika vidole vyako utaona huku unaanza kubadilika, ndio digestion imeshaanza, kuliko kukamata uma na shoka na vijiko, ndio mtu anakula. Imam Muhammad Abdu alipokwenda Ufaransa, amekaa analetewa chakula, akaletewa uma, kijiko, sijui nini, akasema nileteni maji. Akamwambia hivi visafi. Akamwambia mnakosha mara ngapi kwa siku? Akamwambia mara moja tu tunakosha tunampa. Akasema yadi andhafu minha, mkono wangu ni msafi kuliko vijiko vyenu. Liannani aghsiluha fi kulli yawmin 5 marrat, kwa sababu kila siku naokosha mara 5 wakati wa kusali mkono huu. Kijiko mnakosha mara moja tu, alafu mnampa mtu mara 5, mimi nakosha mkono. Ukiweka hapa tonge unaanza kupata ladha ya chakula. Kwa hiyo unapolitengeza tumbo lako vizuri, umetengeza mwili mzima. Unapoliharibu tumbo lako, umeharibu mwili mzima. Ndio Mtume akasema in kana la mahala fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Ligawe tumbo katika sehemu tatu: sehemu ya chakula thuluthi, sehemu ya maji thuluthi yake, na thuluthi ya kupumua. Sasa sisi ile ya chakula huijaza chakula, ya maji ukaijaza chakula, na ya kupumua pia ukaijaza chakula. Ukaona mtu anahemea hivi, tutafikiria yuko juu ya maji yanayoelea. Kwa sababu gani? Hakuchunga zile kanuni za kula alikoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kathratu shibai, kushiba sana pia ni moja katika mufsidatul qalb, lianna man akala kathiran shariba kathiran wa nama kathira, yeyote ambaye atakula sana, atakunywa sana, na vile vile atalala sana. Na mambo ukilala sana umepungukiwa na mambo mengi. Yahya ibn Zakaria alimuona Ibilisi, akamwambia Ibilisi, hebu niambie ni jambo gani ambalo naweza kumghilibu nalo mwanadamu? Akamwambia mwanadamu anapokula sana akalala sana, kule kula kwanza sana, basi ni jambo ambalo mimi nishakuweza nalo wewe Yahya, kwa sababu kuna siku ulikula sana ukashiba, basi ukalala sana mpaka kuna uradi uliokuwa nao ukausahau. Akamwambia basi kuanzia leo sitoshiba. Yahya ibn Zakaria, kuanzia leo sitoshiba tena. Akamwambia basi na mie Ibilisi, kuanzia leo sitompa nasaha binadamu yoyote. Kwa sababu gani? Kula sana kunaleta kufisadisha moyo. Hilo ni la ngapi tumefika? La nne. Jambo la tano lenye kuua moyo, kathratul ikhtilat, mchanganyiko kwa wingi wa aina ya watu tofauti tofauti, mchanganyiko. Na hapa tusikilize vizuri sana. Mtu anapochanganyikana na watu wengine hawana desturi, wengine hawana mila, wengine hawana adabu. Bwana Mtume aliwahi kuhusia akasema, mtu mwenye kuandamana na mtu muovu ni sawa sawa na mtu mwenye kukaa na muuza vyuma na mwenye kupuliza na mfuaji vyuma. Na mtu mwenye kuandamana na watu wema ni sawa sawa na mtu mwenye kuandamana na muuza mafuta. Anasema kahamilil misk imma an yabi'ak wa imma an yahaba lak wa imma an tanala minhu raihatan hasana. Muuza mafuta huwa anakufanyia moja kati ya mambo matatu. Ima utamuuliza bei gani, atakwambia 1000 akuuzie, au atakupa bure, au hata usinunue wala usiuze. Kwa wewe ile kusikia harufu nzuri tu kwa mtu ni dogo hilo. Umekaa unasikia harufu nzuri. Binadamu anapenda mambo mazuri. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yanafananishwa na watu wema. Wewe kuandamana na watu wema, basi hata asikupe chochote, lakini ile kukaa na watu wema. Ndio maana washairi walikuwa wanasema innal bahaima ala ashkaliha taqa, hakika ndege utaona wanaruka kwa ndege ni sampuli yao. Huwezi kuona kunguru amechanganyika na njiwa wanaruka pamoja. Hapa kuna ibra kubwa ya namna gani leo watu hupotea kwa kuchanganyikana na watu wengine, kwa sababu ustaarabu wa huyu sio wa yule. Na vijana wetu sana wengi wao wamepotea kutokamana na kuchanganyikana. Jamii yetu leo imeharibikiwa kutokamana na ule mchanganyiko. Ndio Qur'ani imekataza ikhtilat. Qur'ani imekataza watu kuchanganyika, yani wanawake na wanaume, kwa sababu kuna mambo pale ya kurithishana. Utovu wa haya utapatikana pale, utovu wa nidhamu, utovu wa adabu, machafu yatapatikana pale, mwisho italeta balaa, moyo utakufa. Na sasa sio ikhtilat baina rijal wa nisa, hata ikhtilat baina nas. Angalia vizuri wale ambao unachanganyikana nao, kwa sababu unapofuatana na watu wavuta bangi, definitely watu watakuona na wewe unavuta. Nasema mmoja alikuwa katika sakaratil maut. Sasa watu wanamwambia la ilaha illa Allah, yeye anasema ishrab anta thumma sqini. La ilaha illa Allah, anasema ishrab anta thumma sqini. La ilaha illa Allah, anasema kunywa wewe alafu nipe mimi, kunywa wewe alafu nipe. Alipoulizwa akamwambia huyu alikuwa yeye hanywi pombe, lakini sahibu zake wote walikuwa walevi. Sasa walikuwa anaandamana nao, akikaa mahali wanamtania, kunywa bwana kidogo, ndo kila siku na kunywa maji tu na soda, wewe mwanamume gani, kunywa kidogo. Sasa yeye hataki kuangusha, kunywa alafu nipe mie baadaye. Sasa huu ukawa wimbo wake wa kuondokea ulimwenguni, badala ya kusema la ilaha illallah, yeye anaambiwa hivyo, yeye anafikiria kama wale wanamwambia kunywa kidogo, yasema ishrab anta thumma sqini, kunywa wewe alafu nipe baadaye. Ile ikaleta athari. Lakini hatusemi kwamba Uislamu unasema usitangamane na watu wengine. Utangamana nao kwa njia ya kama unataka kuwatoa, si wakutoe wewe, wewe uwatoe katika yale, wapeleke katika hidaya. Mimi nakaa nao, namkaa nao, lakini wewe unawanasihi. Kaa nao lakini wewe unawaongoza. Kaa nao lakini wewe unawafundisha. Jamani, haya hayafai, haya sio mambo haya. Kesho tu ili wapate kuondoka, kaa nao, lakini iwe unakaa nao kwa malengo. Ndo sahaba alipomwambia Mtume, ya Rasulullah, mbona unatukataza tusikae barabarani? Mtume akamwambia, iyyakum waljulusu ala turuqat au fi turuqat, na kuambieni msikae katika vibaraza baraza huko. Sema Rasulullah, majalisuna, hivi ni vikao vyetu na hatuna budi, sisi tunataka kukaa. Nasema in abaitum illa aljulusa fiha, ikiwa mnakataa mnataka kukaa tu, fa'atu tariqa haqqahu, basi njia ipeni haki yake. Wakauliza, wama haqu tariqi ya Rasulullah? Nasema raddu salam, akipita mtu akitoa salamu mrudishieni salamu. Kuna sharti zake za kukaa humo. Akipita mtu salamu alaikum, peni salamu. Lakini je, unatoa salamu? Akipita mtu salamu alaikum, mwisho wamezidi nao. Hata Maka na Madina hakuna salamu nyingi kama apita salamu apita. Kama huyawezi hayo usikae. Sema kisha nasemaje? Imatatul adha, imatatul adha, ondoa uchafu, udhia wowote unaouona katika mazingira ya uondoe. Kisha nasemaje? Amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, waamrishe watu mema, wakataze maovu. Hayo yote kama unaweza kuyafanya. Ndio ukiambiwa hawa watu ni waovu, unakaa nao watu wabaya, kama una malengo mazuri nao endelea, ili uwatoe katika ubaya wao, upate kuwatengeza, kwa sababu siwaachie. Tumeambiwa kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil. Sasa utamwamrisha nani maovu?
Utamwamrisha nani mazuri kama hujaenda kwa waovu, hujaenda kwa watu hao ukawatoe kule, kwa utangamane nao, lakini una malengo yako. Ndio maana leo ukienda Ulaya vijana wetu wameharibika. Sisi tunapata ya kushangaza. Kuna watu wanakuja kutoka Unguja wanasema kulikuwa na vijana alohifadhi juzu 10, 20, masahafu mzima. Sasa hivi hatamaniki, amekuwa mlevi, amekuwa hayawani. Hata hayawani ana bahati, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'ami bal hum adall, wao wamepotea zaidi kuliko hayawani. Kwa sababu paka ukimpa nyama anakula hapo hapo, anapiga piga mkia wake, anajua bosi wangu amenipa hii ni halali. Lakini akiiba nyama paka anakwenda kula nyumba ya tano, kwa sababu anajua hii nimeiba, bosi wangu hajanipa. Lakini mwanadamu hawezi kuyafikiria haya. Sasa ni kwa sababu tu ulipokuwa Unguja ulikuwa mustaqimun fi dinik, hafidhul Quran, lakini umeenda Ulaya umepata mujtamaa mwingine. Siku zile za baridi wanawake wanatoka maziwa nje, basi wewe unaona una enjoy, unasema mimi siondoki huku, huku niko peponi huku. Kwa nini? Kwa sababu unaona makalio ya wanawake, moyo unakufa, kwa sababu unaona wewe umestaarabika. Yale mazingira ndo ulama wameyazungumza kwa kirefu masala yote hayo. Wamekataza Waislamu kwenda katika miji ya makafiri isipokuwa kuwe na